Ukitaka kujua kuhusu hii mimba, huu ujauzito ambao nimeubeba.
Sara, mimi naelewa sana matatizo ambayo nyinyi mko nayo. Na naelewa kabisa matatizo yote wewe na yule jamaa yako. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kukusaidia ni mimi. Mimi ndio kimbilio lako. Mimi naweza nikakusaidia unachotaka, sio pesa tu, hata zaidi ya pesa. Si unamuona yule jamaa yako muda mrefu amelala tu. Nakuelewa, wewe ni msichana bado mzuri, unahitaji huduma, unahitaji mtu wa kuwa naye karibu. Labda tu nikwambie kitu, chochote unachotaka mimi nitakupatia, nitakupa hata 300,000. Tuingie chumbani ndio tukazungumze. Sawa? Mimi najua wewe mtu mkubwa, umeshaelewa kila kitu. Kwanza una muda mrefu, yule mtu hata hujagusana naye, hana shughuli yule. At least mimi naweza nikakufanya wewe kidogo ukawa binadamu. Na pesa juu nitakupa 300,000. Na hata ikizia hata 50 nitakuongezea 350,000. Tuingie tu ndani mara moja tukazungumza. Najua mkubwa, au sio? Najua umeshaelewa nini kinachoendelea. Sasa lakini iwe siri yetu mimi na wewe tu, asijue. Ela kitu gani hapa? Sasa tatizo, twende ndani.
Yaani sijawahi kuona mwanamke mchafu kama wewe. Yaani wewe umeona sasa umtie chizi mwanangu ili uje uruke na baba yake. Wewe mtoto mbaya wewe. Laana matulai wewe. Makingisa nzofu mwale. Puh! Mwana wewe uko mbaya sana wewe mwana kuye. Kama akufundisha bai wewe kwa neno akufundisha wewe ya wewe. Tena wewe umda kobi wewe mwana kuye. Tu. Tena kusunya ayo indayo. Hiyo mimba kuhusu hiyo mimba hiyo mimi. Mimi nitakufundisha adabu wewe. Mimi sitaki kuhangaika, wengine wanapotea na wengine bado wanazaliwa. Unataka uje urithishe hii nyumba, si ndio? Ili aje risk kama mimi sijafa. Sasa kwa taarifa yako hivi, sikubali huyu akatoka akaja kudunia akasumbua mimi. Sababu hapa naona damu ya mwana ya nani ya kakaangu mbwa wewe. Lazima niajibishe.
Yaani muda wote nahangaika, nakosana familia yangu, nakosana na kila mtu kwa ajili yako wewe. Sio unaniambia kama ni mimi baba mdogo? Umenizungusha. Umenikwaza. Tapambana mwenyewe.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu, siwaoni marafiki.
Huyu bibi naye. Sasa mimi nagonga kumbe kalala tu hapa muda wote. Bibi bwana, mimi nataka nije kukupa umbea, wewe umelala tu. Hata huyu. Haiwezekani. Haiwezekani bibi yangu. Haiwezekani. Ni yeye tu huyu, ni yeye tu. Haiwezekani. Hata ni yeye tu.
Namshukuru huyu Mungu, maana nilikuwa nakutafuta na nimekuona. Haya, huku naelekea wapi?
Naenda nyumbani.
Una nyumba wewe? Eti naenda nyumbani, huku naenda nyumbani. Umejenga? Una kiwanja huku? Sasa nyumba gani unayoizungumzia hapa?
Si ni nyumbani kwenu ndo unapoishi mimi.
Aha. Kumbe unajua fika kwamba pale sio kwako, ni kwetu. Ila bado tu ni kiburi na jeuri ndio zinakufanya useme naenda nyumbani. Unajua hata bei ya mchanga pale? Ujui? Ya tofali? Ya kiwanja? Pia ujui.
Gumbo, katika watu ambao nawaamini, wewe ndo mmoja wapo. Nakuamini sana Gumbo. Hivyo kuna kazi yangu nataka uifanye.
Kazi gani?
Nahitaji umteke Sara.
Una picha yake? Unaweza kunionyesha? Niliwahi kumuona msibani.
Ndio mwenyewe.
Kazi rahisi sana hii.
Sasa ukishampata sitaki umguse. Nitakuja kumuua mwenyewe.
Lakini unafahamu jinsi gani hela yangu utavyoipata?
Usijali kuhusu pesa.
Zingatia hela tu.
Zingatia kazi yako.
Sasa ni nyumbani kwako. Sasa ninakuomba, ombi langu, hiyo safari yako naomba ishie hapa. Yaani hizi kongoro zako zisivuke hata pale, ziishie hapa. Mjalana mkubwa wewe. Hivi unajua umeleta laana kwenye familia yetu? Kwa nini kabla wewe hujafika nyumbani kakaangu mimi hakuumwa? Lakini ulivyofika tu wewe, siku chache baada ya kufika wewe, kakaangu anaumwa hata hajitambui. Napata jibu kwa sababu wewe una laana. Yaani tangu upo tumboni kwa mama yako ulikuwa na laana. Na ukatoa hiyo laana ukaipeleka kwenye familia ya Mpenda. Laana yako ikasababisha kumtia ulemavu mumeo Maluka. Haikuishia hapo, laana yako ikasababisha kifo. Na kabla ya hapo, hiyo hiyo laana yako ukapata tena mimba nje ya ndoa. Ukaja sasa na kimimba chako kwenye nyumba yetu, ili mradi uje kusema kwamba hii mimba ni ya kaka yake. Sasa ninakuomba ishia hapa, rudi.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Unataka kubishana na mimi? Mwenye nyumba yetu, we kwako pale, ujenzi wake unaujua? Nasema toka na laana zako nenda. Afu mimi sikujua kwamba wajane wanakuaga na laana. Nilikuwa nakataga nasema jamani wajane hawana laana, wajane hawana laana. Nilikuwa napingana kabisa na hiyo kauli, lakini sasa hivi naamini ujane ni laana. Kwa sababu hiyo laana unayotembea nayo ndio imekuja kutafuna familia yangu. Sasa hivi kakaangu mimi anaumwa. Dada naomba nenda, toka, toka. Sitaki hata kukuona, toka. Nasema geuka, ondoka. Hivi wewe mimi nikiongea unisikii jamani? Mjalana mkubwa. Usiniangalie wewe. Macho yako yenyewe yote laana hayo. Nisije nikalaaniwa na mimi. Liangalie hivyo, yani mijane ya siku hizi. Mjane anadanga na kudanga. Shenzi mjalana wewe, mwangalie. Makongoro ya mbuzi wewe.
Dada, habari yako?
salama.
Hizo shobo.
Shobo vipi wewe dada umemsahau? Kwenye msiba Maluka usi ndio unajifanya mchangishaji pale?
Kweli. Hapo nimekumbuka. Jamani, upo?
Nipo.
Naona bado umenenepa nenepa.
Wewe upo kaukuhifadhia, ukiutaka muda wote atakupa. Sasa hivi mnakuona unazurura zurura mtaani, unaelekea wapi? Sasa tunajua lote hili we dada. Na mimi ninavyojua taratibu za nchi kwamba mtu akifiwa anakaa ndani kwa ajili ya kuangalia aida.
Yaani mimi kaka zangu nipo tu, nazunguka tu mtaani, yani sina pakula, sina pakulala, yani hata hapa tu nilipo sasa hivi sijui hata nakula kitu gani.
Kwa hiyo ina maana Mpenda ameshindwa kukuacha kwenye nyumba ya marehemu Maruka pale ukae siku mbili tatu miezi miwili ili kujiangalia na hali yako.
Na ile nyumba nimeona kabisa imeandikwa inauzwa.
Ah, mama amekosa utu kiasi kikubwa sana. Ah, kwa hiyo sasa hapa wewe kwa nini usirudi kwa ndugu zako?
Ehe. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena?
Wewe unatembea na Luta wewe? Hivi una habari kuwa jana kafumaniwa? Usistuke. Maana hayo ndio uliyotaka. Nakumbuka kuna siku nilikuuliza swali ya kuwa unatoka wapi. Ukahisi kama nakufuatilia. Yaani ulihisi kama vile nakuingilia kwenye mambo yako. Ila nilianza kukufuatilia kuanzia nyumbani mpaka mwisho wako. Mpaka nyumba ulioingia.
Dada, sasa kwa nini unanifuatilia?
Nilijua. Nikaja kukuuliza nyumbani ukajifanya kunizungusha. Ukanichukulia mimi mpuuzi. Hivi hukuona wanaume wewe? Luta anafahamika hapa mtaani kuwa ana tabia za umalaya umalaya. Luta kila siku anafumaniwa. Kila leo iendao kwa Mungu Luta anafumaniwa.
Yaani kaka zangu, tokea msiba mume wangu Maruka umetokea, hali yangu ya maisha kila siku inazidi kuwa ngumu tu. Na isitoshe, hapa nilipo sina ndugu wa aina yoyote yule. Maana hata Maruka alivyokuja kunioa kule kijijini, nilikopo mimi tu, alinikuta mimi kama mimi. Sina ndugu, sina kaka, sina dada, sina ndugu aina yoyote yule. Maana wazazi wangu pia wameshatangulia mbele za haki.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Pole sana.
Kwa yani hapa nilipo sina baba, sina mama, yani sina ndugu wa aina yoyote. Nipo mimi kama mimi tu, na ndio maana napita tu kuzunguka popote pale nitakapopata sehemu basi napumzika tu.
Pole sana. Kwa hiyo tukikusaidia nauli utarudi nyumbani.
Yaani kakangu nitakushukuru sana, yani nitawashukuru. Yaani hata sijui niseme aina gani ya kuwashukuru, lakini tu mimi mkinipatia tu nauli, yani mtakuwa mmenisaidia pakubwa mno.
Usijali. Wewe tumsaidie huyu dada. Tumsaidie. Nasema mpaka mwenyewe asikie. Hivi unashindwa kujibehave mtoto wa kiume.
Sawa.
Sasa dada, wahenga wenyewe wana usemi wao, wanakwambia bora kenda mkononi kuliko kumi uende urudi. Mame, naomba utufuate.
Niwafuateni.
Twende.
Sasa usitangulie.
Sisi tukiongea kuwaelewesha nyinyi ndugu zetu, mnaona kama vile tunawafanyaje sijui. Ila wakati mwingine huwa tunajua nini kinachoendelea. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Mapenzi yapo na yataendelea kuwepo. Walianza kupendana babu zetu huko na bibi zetu, lakini mpaka leo yapo na sisi bado tunaendelea nayo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuwa makini na vitu vyako ambavyo unataka kuvianzisha. Kwa kuwa unajiona umekuwa unataka kuwa na mahusiano, ila mahusiano unataka kuanzisha, angalia na mtu wa kuanzisha naye. Ndugu yangu, ukakurupuka mpaka kwa Luta. Ona leo kinachokutokea.
Dada, mimi Luta nishaachana naye kitambo. Yaani hivyo unavyoongea wewe, mimi siku ile ulivyonikalisha chini, ukaniambia mimi mwenzako alishaniingia maneno yote. Nikakaa chini nikafikiria, nikaona sasa ya nini? Nishashtuka, nishaachana naye kitambo. Yaani hapa nimeshtuka kwa sababu sikutegemea yule mpuzi kama angefanya mambo ya kijinga kama hayo. Lakini mimi nishaachana naye.
Kama umestuka mapema ni vizuri, lakini kama ukiendelea, sina msaada na wewe.
Kwa nini uniamini?
Nakuamini sana ndugu yangu.
We Semeni, vipi? Mbona umenywea hivi? Au ya shoga yako Tatu kakuacha?
Hapana. Lakini kakangu Mwambajau yu hoi kitandani na hajiwezi kwa chochote.
Kwani kakako kashatoka jela?
Ametoka kitambo kidogo, lakini sasa ndo hivyo, hajiwezi.
Nini kinamsumbua?
Chanzo cha hayo yote ni familia ya Mpenda.
Familia kinampenda.
Kweli kabisa.
Kiukweli unanikosea sana Walda.
Ah, blaza samani. Sasa hivi kuna mdada nilikuwa namtafuta na picha yake.
We kaka yo, usinivuruge ubongo. Huyu sio mtumbako, kila mtu anamjua.
Walda, inafikia hatua unanikosea sana. Kwani kumsaidia tu matatizo?
Wewe tena ishia hapo hapo. Kwa hiyo kila mwanamke wa mtaa huu unataka umjue? Hem, twende kazini kwanza, twende. Na kaka nenda huko.
Wamemroga kakaangu. Tena akiwemo na Sara wameshiriki.
Sara? Sara huyu unamjua mimi? Mdada tu mpole, mstaarabu na matatizo yake yote yale aliyokuwa nayo. Kweli ni yeye amloge kakako? Sidhani.
Ni yeye ndio alimroga kakaangu, na ninajua mpaka chanzo kwa nini amemroga.
We semeni wewe. Kweli yule mdada alivyo vile kweli jamani amloge kakako?
Mimi kama hauna cha kuongea, kama hauna story ya kupiga zaidi ya hiyo, kuitetea hiyo familia, naomba pita njia, nenda ulipokuwa unaenda. Pita njia, nenda ulipokuwa unaenda, maana sitamani hata kulisikia hilo jina la Sara kwenye masikio yangu, wala hiyo familia ya Mpenda.
Haya. Makubwa.
Ah, dada samani kidogo. Samani.
Bila samani.
Kuna mdada nilikuwa namtafuta.
Anaitwa nani?
Kwa jina simjui, lakini picha yake hii hapa.
We ni kakake?
Ndiyo, na amepotea muda mrefu sana.
Hapana, simjui.
Hapana. Unaonekana unamfahamu. Niko tayari kukupa pesa yoyote unahitaji.
Hapana kakangu, simjui.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki.
Wewe umefurahi sasa eh? Sasa roho yako hapo nyeupe kwa kwenda kuua kile kizee cha watu. Amekukosea nini yule bibi yule? Sasa mimi ninachokwambia, damu ya bibi yangu haipotei, haiendi bure. Utakuja kulipia.
We Mugisha, kwa unayaona ya kwangu mimi ndio majambo, sio? Ya kwa wewe uyaoni? Hovyo. Hujui kama wewe ndio sababu ya kifo cha bibi yangu? Hujui kama umempa mimba mke wa mtoto wako ambao ni Sara? Mashavu yamekushuka wewe mzee wewe. Huoni hata haya. Wewe ndio umemuua bibi yetu kwa presha. Hujui?
Yaani hayo ni maneno tu unajitetea. Kwani hatujui? Nani asiyejua hapa? Si ulitoa ahadi lazima utamuua bibi, na akitoka bibi na mimi utaniua. Sasa kwa taarifa yako mimi huniwezi. Ulomuua yule yule. Mimi huniwezi hata kidogo wewe.
Mugisha, yule kwanza ameshakuwa chumvi nyingi. Mwache aende akapumzike. Ameshakufa lake imeshaisha. Sasa wewe ulikuwa unapendwa hapa duniani, upendo wako ndio tayari umeisha. Mimi nachukua ile nyumba. Nyumba ni mali yangu mimi kama kawaida yangu. So mimi mimi na roho mbaya. Basi nyumba ndio mali yangu.
9, 10. Mugisha, nahitaji mimba ya Sara itoke. Isipotoka, ikipita miezi 3, wewe na mimi tumekwisha. Kazi kwako.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu future yangu. Maumivu, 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 maumivu,